Bado tuna ripoti kutokea mkoani Manyara ambapo mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amethibitisha idadi ya watu 23 kufariki dunia huku wengine 30 wakijeruhiwa na kuendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa wa Manyara kufuatia mafuriko yaliyoambatana na mawe makubwa na miti kuingia katika makazi ya watu ambapo imepelekea nyumba kadhaa kuanguka. Mkuu huyo wa mkoa amesema kwamba jitihada zaidi za kuendelea kuokoa watu zinaendelea. Lakini pia Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za pole kufuatia maafa yaliyotokea katika kijiji cha Katesh wilayani Hanang' mkoani Manyara leo hii, ambapo ametoa maelekezo kwamba nguvu zote za serikali zielekezwe kwenye uokozi na kuzuia maafa zaidi yasiendelee kutokea.
Haya ni mafuriko ambayo yametokea leo asubuhi baada ya mvua ambazo zimenyesha kuanzia jana saa 2 usiku mpaka leo. Mafuriko haya yamesababisha maji mengi makubwa kutoka huku juu ya milima ambayo yalikuwa yamebeba miti, mawe makubwa na matakataka yote kutoka huko juu na kila kitu kuleta huku chini. Mpaka sasa hivi tumeshaweza kupata mili ambayo inakadiriwa kufika mili kama 23 mpaka muda huu ninavyoongea na nyinyi, lakini tuna majeruhi kama 30 ambao wako kwenye hospitali yetu ya mkoa, I mean ya hapa Hanang' wilaya, lakini pia katika hao kuna majeruhi watano ambao kidogo hali yao haikuwa nzuri sana, watu wawapeleka hospitali ya mkoa. Lakini juhudi za kuendelea kuokoa miili mingine zinaendelea, kwa sababu kama ambavyo mnaona hii mvua imekuja na vitu vingi, imekuja na mawe na mamiti makubwa na nyasi nyingi. Kwa hiyo kuna baadhi ya miili tumeipata kutoka chini ya miti na chini ya nyasi. Kwa hiyo zoezi la kuendelea kuokoa linaendelea, kuokoa ambao wamenasa ndani ya nyumba, lakini pia kuokoa miili ambayo tunadhani itakuwa imefukiwa na vifusi. Kwa hiyo kwa taarifa ya awali ni hiyo. Lakini kuanzia asubuhi barabara ilikuwa imefunga hii, haipiti kwa sababu ya miti mikubwa na mawe makubwa ambayo yalikuwa yamefunga barabara. Kwa hiyo barabara ya kutoka Manyara kuelekea upande wa Singida ilikuwa haipitiki. Lakini unaona sasa juhudi za serikali zimeendelea kuwa kubwa hapa, tumeweza kufungua barabara na mtandao huu wa barabara umeendelea kufanya kazi sasa kama kawaida. Mawasiliano yamerudi. Kwa hiyo tumebaki na vitu vichache: kufanya usafi wa barabara, kutoa haya magogo yote pamoja na nani maeneo mengine, lakini pia kuangalia namna sasa ya kuingia kwenye hivi vifusi, kwa sababu hii chini hapa ni tope. Ukidumbukia hapa pana kimo cha wewe mzima kuweza kuzama hapa. Maaskari wetu wako hapa wananifanya kazi. Lakini kingine cha kushukuru pakubwa sana, mpaka sasa hivi tayari ofisi inayohusika na maafa Tanzania ambayo ni ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, baadhi ya watendaji wameshafika wako hapa na sisi, na tumeendelea kuchukua zile hatua za awali kama kuanza kutambua sasa hasara ambazo zimeshapatikana. Kama hivyo tayari tumeshatambua majeruhi ambao wapo hadi sasa hivi na hatua zingine zinaendelea. Lakini kwa kifupi, hali ya usalama imeshakuwa nzuri kidogo. Wananchi wameshapoa, wametulia, lakini ambao naona huku wengi wengi ni wale ambao bado wanaendelea kuangalia angalia namna ambavyo kazi zinafanyika hapa, kwa sababu magari makubwa bado yanaendelea kupita kama hivyo ambavyo mnaona kuna kijiko kinaendelea kusafisha barabara, kutoa tope zito, lakini mida ya asubuhi hali hapa haikuwa nzuri. Kwa hiyo kwa taarifa za awali ndio hizo. Nadhani tutazungumza tena baadaye kadri tunavyoendelea kufanya kazi hapa, kwa sababu bado tupo, mazoezi ya kuokoa yanaendelea.
Awali mkuu wa wilaya Hanang' Janet Mayanja alithibitisha kufariki dunia kwa watu 17, lakini kadri muda unavyozidi kwenda vifo zaidi vinaongezeka. AyoTV pamoja na millardayo.com bado ipo mkoani Manyara na itaendelea kukupa update pamoja na taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili. Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.